Simba imeanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa kishindo kufuatia ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliochezeshwa na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa wa Arusha, hadi mapumziko timu hizo zilikuwa zimefungana mabao 1-1. Simba walitangulia kupata bao lililofungwa na mshambuliaji kutoka Burundi Laudit Mavugo dakika ya 20 akimalizia mpira wa adhabu wa Shabalala. Mshambuliaji chipukizi Omari Mponda akaisawazisha Ndanda FC dakika ya 37 kwa kichwa akimalizia krosi ya nahodha Kingi Makasi na kufanya mchezo huo kwenda kwa mapumziko kwa nguvu sawa ya bao 1-1. Beki mahiri wa Simba Mohamed Shabalala ndiye aliyeonekana anastahili sifa zaidi kwa ushindi mnono wa Simba kutokana na kuonyesha kiwango kikubwa cha mchezo huo. Katika kipindi cha pili, kocha Mkameruni wa Simba Joseph Marius Umog alifanya mabadiliko kadha wa kadha akiwatoa Jamali Mnyate na Ibrahimu Ajibu na kuwaingiza Mwinyi Kazimoto, Fredrick Bourgon na aliyeongezea uhai Simba na kuvuna mabao zaidi. Mshambuliaji kutoka Ivory Coast Bourgon aliongeza bao hilo la pili dakika 73 kwa kichwa akimalizia kona ya Shabalala kabla ya Shabalala tena kutengeneza bao la tatu lililofungwa na Shiza Ramadhani Kichuya. Hadi dakika 90 zinamalizika, Simba waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo mgumu na wa ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania.